Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV. Nyanja TV.
Na akaingia katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa katika Chama cha Mapinduzi amefanya mambo mengi. Mimi nimemfahamu akiwa waziri katika serikali ya awamu ya pili kwanza, maana mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Pwani na yeye alikuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu. Lakini baadaye katika awamu ya tatu alikuwa waziri wa maji katika miaka ile ya mwisho ya awamu ya tatu. Na niwaambie kwamba wakati awamu ya tatu inamalizika, awamu ya nne ilirithi mradi muhimu sana. Awamu ya tatu ilikuwa inaendesha mradi unaitwa MEM, mpango wa elimu ya msingi. Wale wanaojua mambo haya wanajua kwamba elimu ya msingi ilikuwa imedorora wakati ule wa awamu ya tatu, na Benki ya Dunia ikaingia kutoa fedha za kuimarisha elimu ya msingi. Kwa elimu ya msingi iliimarishwa sana katika awamu ya tatu, ilikuwa inaitwa MEA. Na baadaye kulikuwa na awamu ambayo ingelifuata ya mpango ule ilikuwa inaitwa MES. MES ni elimu ya sekondari. Kwa hiyo awamu ya tatu walianzaanza kidogo na MES, lakini muda wao ulikuwa umekwisha. Kwa hiyo katika ilani ya mwaka 2005 mpaka 2010, ilani ya CCM ilikuwa imekusudia kupanua elimu ya sekondari na kuhakikisha kunakuwa na shule za sekondari kila kata. Na ndugu yangu Edward Lowassa ndiye alikuwa waziri mkuu katika awamu ile. Kwa hiyo ukimnyima sifa yake utakuwa unamuonea. Alifanya kazi kubwa sana ya kuhimiza watendaji wa serikali ya awamu ya nne kutimiza wajibu wao katika kujenga sekondari. Na wako wakuu wa mikoa ambao walikuwa wanapata shida kidogo, maana alikuwa anawaambia nikija huko nikikuta sekondari hazijajengwa unapata tabu sana. Kwa hiyo zilikuwa zinajengwa kwa tabu kama walikuwa wakikwepa tabu hiyo. Kwa hiyo alitoa mchango mkubwa katika kupush project hiyo iliyokuwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na ambayo tuliirithi kutoka awamu ya nne mwishoni. Kwa hiyo kazi zake zinajulikana. Na la pengine mjue kwamba mimi katika awamu ya nne, maana marehemu alikuwa waziri wa maji katika awamu ya tatu mwishoni, na alipotoka kuwa waziri mkuu mimi ndio nilichukua nafasi yake ya kuwa waziri wa maji mwaka 2006. Nilikuwa mrithi halali wa marehemu katika nafasi yake hiyo, na nilikuta mambo mengi sana ya kimsingi ambayo ilikuwa amesimamiwa na yeye, mengi sana. Alikuwa ni pamoja na mradi ule wa kutoa maji Iherere kule Ziwa Victoria kwenda Shinyanga na Kahama, ambao unaendelezwa sasa na serikali ya CCM kwenda katika maeneo ya Singida na pengine yatafika Dodoma inshallah. Zote ni kazi ambazo alizisimamia. Nimesikia inazungumzwa kwamba alipokwenda Misri alizungumzia swala la mkataba. Nilitaka kuwasaidia kujua ya kwamba ule mkataba ulisainiwa na Waingereza bila sisi kushiriki, kwa sababu wakati mkataba unaandikwa sisi hatukuwa nchi. Kwa hiyo waliodhani wanatuandikia ndio wao. Lakini tulipojitawala, Mwalimu Julius Nyerere aliwapa miaka 3 mikataba yote iliyokuwa imesainiwa na Waingereza ijadiliwe upya, na akawaambia kama haitajadiliwa upya basi itahesabiwa kwamba imefutwa. Na mkataba ule wa maji ya mto Nile ulikuwa mmojawapo ambao ulikuwa unawapa Misri mamlaka ya kutuambia au tutumie maji au tusitumie, ingawa ziwa liko kwetu. Ile ilikuwa inaitwa, na Mwalimu aliipeleka kwenye Umoja wa Mataifa akaisaini kuambia sisi tunawapa miaka 3, Wajadiliane na sisi au mkataba ufe. Kule kwa Umoja wa Mataifa unaita the Nyerere Doctrine, yaani ni doctrine, sijui Waswahili wanaita nini, lakini ni hisia kwamba Mwalimu alisema ule mkataba hauwezekani kwa sababu sisi hatukushirikishwa, na kwa hiyo tujadiliane. Ilipopita miaka 3 kahesabu ule mkataba umevunjika. Kwa hiyo wakati ndugu yangu Lowassa anaenda kule Misri, alienda katika mazingira hayo kwamba mkataba wenyewe ulishavunjika ule, kwa sababu ule miaka 3 ya majadiliano ilishapita bila majadiliano. Kwa hiyo tangu hapo tulianza kujadiliana na nchi zote zinazozunguka Ziwa Victoria na mto Nile juu ya kuwa na mkataba mwingine. Hakuna mkataba mgumu kama huu, lakini ndugu Lowassa alichangia katika kuonyesha njia kwamba lazima tukubaliane kwamba mkataba ule haupo na kwamba sasa tuandike mkataba mpya wa nchi zinazozunguka.